Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga ametoa siku 3 kuanzia leo kwa maafisa elimu msingi na sekondari kuhakikisha wanafunzi wote mkoani humo ambao wana sifa za kuwa shuleni baada ya kumalizika kwa likizo ya Christmas na mwaka mpya wahakikishe wameripoti shuleni, hususan wale ambao hawajaathiriwa na tukio la maporomoko ya Hanang. RC Sendiga ametoa kauli hiyo muda mfupi baada ya kugonga kengele leo saa 12 asubuhi katika shule ya msingi Katesh A kama ishara kuanza upya kwa muhula mpya wa masomo 2024, ambapo shule hiyo ilikuwa ikitumika kama kituo cha kupokelea misaada ya waathirika wa maporomoko ya Hanang. RC Sendiga ametembelea pia shule mbalimbali za msingi na sekondari ambazo ziliathiriwa na mafuriko wilayani humo kwa lengo la kujionea hali ilivyo pamoja na kutoa pole kwa wanafunzi pamoja na walimu, ambapo katika shule ya msingi Jorodomu walifariki wanafunzi 15 huku shule ya msingi Ganana walifariki wanafunzi wawili. Rema Alifa, Uhondo TV.
Mama Samia oye! Watoto wazuri, nimekuja kuwaletea salamu zenu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amenituma nije niwasalimie. Kwa nimekuja kuwasalimia, kuwaletea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anawapenda sana. Amesema nije niwasalimie, lakini naomba niwape pole sana, pole ya kuondokewa na wenzetu. 15 ni wengi sana. Ni msiba mkubwa, ni msiba mzito. Lakini tunawaombea Mungu azidi kuwapa amani ya mioyo yenu na utulivu, awatie nguvu turudi kwenye hali yetu ya kawaida tuweze kufundisha watoto wengine waliopo. Kila mwanadamu anaondoka kwa namna yake, kila mwanadamu anaondoka kwa siku yake. Ingawa kifo cha ghafla kama kile na cha watoto wengi hivi kwa mara moja kwenye shule kinauma. Najua hali haitokuwa kama mwanzoni kwa siku hizi za awali, lakini tunaombea Mungu azidi kuwatia nguvu walimu, mfundishi, haswa wale walimu ambao wapo kwenye madarasa yale ambayo watoto wameondoka. Ni ngumu sana. Lakini hata watoto ambao wapo kwenye madarasa yale ambayo walikuwa wanakaa na wenzao ni ngumu sana. Nadhani pia kuna haja tena ya wataalamu wetu wale wa afya ya akili kuja hapa na kupata sessions kadhaa na wanafunzi, kuzungumza nao. Lakini pia kama hivyo tumepata vifaa vya michezo, hivyo pia ni tiba. Walimu nafikiri mnafahamu, tuvizingatie hivyo, wapate muda mrefu wa kutoka kucheza michezo tofauti tofauti ili akili zao ziweze kurudi vizuri, sasa waweze kuzingatia masomo ya darasani. Kinyume cha hapo, tusipochukua jitihada za haraka mapema kwenye siku za awali hizi, inawezekana tukajikuta tunapata tabu katika ufundishaji wetu, watoto hawakuelewa, ambayo itakwenda kuleta shida kwenye ufaulu wa watoto wetu. Ili pigo ni kubwa sana kwenye shule moja, ni kubwa sana, yani ni kubwa kuliko tunavyofikiria.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.